Alfa, mambo vipi?
Safi, vipi kaka?
Fresh I say. Leo tupo Tabora hapa. Tumekuja siku ya ushirika duniani, lakini pia tumepata time ya kuweza kukaa kama hivi tukapiga story. Leo bana, mimi nilikuwa nataka tuende kitofauti kidogo. Nilikuwa natamani leo tuzungumze michezo. Chama ametoka Simba Sports Club, amesajiliwa Young Africans, lakini pia tumeona kuna wengine wanapewa mkono wa thank you, lakini pia kuna wengine wameongezewa mikataba. Tuanze kwanza kwa Chama. Vipi Chama anaweza akawa ni ana faida pale Young Africans?
Ya, kwa usajili wa Chama pale Yanga unaenda kuongeza kitu fulani kwenye kile kikosi kwa sababu Yanga walikuwa na timu nzuri, lakini sidhani kama walikuwa na kikosi kipana ambacho kinaweza kukafanya rotation nzuri. Ehe, ukitolea mfano mechi ya Mamelodi waliwakosa nyota wao watatu, na unaona kabisa Yanga ilikuwa inacheza nyuma, ina defend vizuri, lakini ilikuwa kule mbele kidogo imedhoofu, tofauti na Yanga ambayo tulikuwa tumeizoea. Na nadhani Gamondi aliamua kutumia ile mbinu kwa sababu baada ya kuwa anaona kidogo baadhi ya key player wake amewakosa, kwa hiyo ilibidi atumie mbinu ya kuwa nyuma zaidi na kushambulia kwa kushtukiza. Kwa hiyo mimi na imani Chama anaenda kuongeza ukubwa wa kikosi cha Yanga, anaenda kuongeza option za kuwatumia wale viungo wake, lakini pia mashindano yanapokuwa yanaanza, kuna mashindano yako ni mengi, kuna ligi, kuna FA, kuna klabu bingwa, na ukiangalia Yanga klabu bingwa target yake ni kuanzia robo finali na kuendelea. Kwa hiyo michezo ni mingi, lazima awe na squad kubwa ambayo anaweza akafanya rotation vizuri, na hapo hapo katikati bado kuna mapinduzi. Ehe. Kwa hiyo kuna wengine wanaanza wanauliza bwana, sasa akienda Chama ataenda kwanza kikosi cha kwanza? Ehe, hiyo ya kwanza kikosi cha kwanza si asianze, hizo ni kukalili, kwa sababu sasa hivi nadhani unaangaliaga Man City inavyocheza. Man City haina first 11 na kila anayeanza ni wa moto. Ehe, kwa sababu ya ukubwa wa kikosi chao. Ehe, iko ndo tunataka tunabidi tuwe hivyo, tuondoke katika zile bwana first 11 yangu ni hii. Ehe, first 11 yangu ni hii, mtu kashakalili. No, kuna lazima kuwe kuna mbadilishano wa wale wachezaji waliokuwa nao. Mfano kuna siku nyingine unaweza kukuta labda unajisikiaje inafika dakika ya 60 anatoka Pacome anaingia Chama. Ehe, mechi ijayo Chama kaanza, ehe, dakika ya 70 anatoka Chama anaingia Aziz Ki. Ehe, kwa hiyo mimi naamini ni usajili mzuri kwa Yanga, kwanza kibiashara, lakini ya pili kwenda kuongeza ukubwa wa kikosi chake.
Okay, miongoni mwa vitu ambavyo mashabiki wa Simba Sports Club walikuwa hawatarajii na hawaamini ni Chama kutoka Simba Sports Club na kwenda Yanga mpaka dakika za mwisho, lakini mwisho wa siku imekuja imetokea na imethibitishwa kwamba sasa hivi mwamba wa Lusaka ni mwananchi. Je, Simba Sports Club itaathiriwa vipi kwa kumkosa Chama?
Cha kwanza mashabiki wa Simba au uongozi wote wa Simba walikuwa wako wanafanya reform kuanzia msimu huu na wako tayari kufanya reform, baadhi ya wachezaji kuwapunguza na kuleta wachezaji wengine wapya, I mean ku update kile kikosi chao, lakini sidhani walikuwa kama wako tayari kuachana na Chama. Ehe, kwa hiyo nadhani walikuwa wamejiandaa kufanya reform, lakini walikuwa hawajajiandaa kutokuwa na Chama. Kwa hiyo cha kwanza Simba wameshaathirika kisaikolojia kuanzia sasa. Sasa tunaenda, je, wanaenda kuathirika uwanjani au la? Hiyo itategemeana kwa sababu anakuja mwalimu mpya, kuna maingizo mapya ya kikosi, wamemsajili, kuna mchezaji mmoja kutoka Ivory Coast ni MVP wa ligi msimu uliopita, ameingia Joshua Mutale ametoka Power Dynamos, na bado kuna maingizo mapya mengine yanaingia na kocha anakuja mpya. Kwa hiyo uwezekano uko hivi, inawezekana mwalimu akaja akatengeneza timu ikaa ina perform vizuri, usione gap la Chama. Ehe, nikupe mfano tena. Yanga misimu miwili iliyopita nyuma walikuwa wanamtegemea Mayele ndo center forward wao na ndo alikuwa mfungaji bora kwa misimu yote miwili kwa timu ya Yanga. Ehe, baada ya msimu huu ulioisha Mayele aliondoka na kila mtu alianza alikuwa kidogo walivyosononeka Simba kuondoka kwa Chama, ndio hiyo hiyo same feelings ambayo waliipata Yanga kipindi anaondoka Mayele. Ehe, kwa hiyo matarajio ya wengi walikuwa wanajua sasa pale patakuwaje? Je, Yanga inaweza ikapata mtu ambaye anaweza akafunga goli 20 na kuendelea kwa msimu? Ehe, lakini walimsajili yule striker anatoka Ghana, Hafiz Konkoni.
Ambao ndio ilikuwa ni kama moja kwa moja replacement ya Mayele, kwa sababu Mzize alikuwepo na Musonda alikuwepo. Lakini performance ya Konkoni baada ya kuja haikuwa nzuri. Nadhani alifunga goli moja ndani ule nusu msimu aliokuwa amecheza. Lakini Yanga hakuweza kuona gap la Mayele. Yes, kwa sababu timu ilikuja ilitengenezwa isitegemee zaidi yule striker aliyesimama pale mbele peke yake. Kwa hiyo wale viungo wakawa wanaozunguka pale, wale namba 10 wa tatu ndo wakawa wana hatari zaidi kuliko striker anayesimama pale mbele. Na wakajikuta ndo msimu huu Yanga wamefunga magoli mengi zaidi kulinganisha na misimu hii miwili nyuma ambayo Mayele alikuwepo. Kwa hiyo hata kwa Simba inaweza ikawa hivyo. Unaweza ukasema tusipate replacement ya moja kwa moja ya Chama, lakini timu itakavyokuwa imetengenezwa inaweza ikawa inacheza vizuri na usione kwa nini Chama hayupo.
Okay. Na sasa hivi tumeona of course Simba Sports Club wapo kwenye reform kama ulivyozungumza, wana prune, wanaanza kutengeneza timu yao vizuri. Tumeona sasa hivi Mo amerudi kwenye kiti chake, lakini pia tumeona Barbara naye pia tumeambiwa naye amerudi. Vipi tunaweza tukapata Bado ni tetesi, yes.
Ingali bado tetesi.
Vipi katika jinsi Mo amerudi kwenye kiti chake kwa ajili ya kuweza kusimamia Simba Sports Club, tunaweza kupata matokeo ambao ni mazuri, ambao wana Simba wakanufaika au wakafurahishwa?
Aha, sasa bahati mbaya matokeo hayaletwi na mtu mmoja. Ehe, kwamba Mo alikuwa hayupo matokeo tukawa tumekosa, Mo kaja matokeo tumepata. Kupata matokeo inategemea na wenyewe Simba namna gani wanaweza kaorganize kuanzia kwenye management mpaka kwenye timu yao. Kwa hiyo wasio wanaenda kwa ile fikra kwamba amerudi Mo sasa hivi kila kitu kitaweza ikawa sawa. Ehe, kwa hiyo ni namna wenyewe watakavyokuwa wameorganize ile management yao. Ehe, kuanzia kwenye Mo kama mwenyekiti wa bodi mpaka kwenye technical bench huku maandalizi yao kijumla yatakavyokuwa. Ehe, usajili pia. Ehe, kwa sababu unaweza ukasema bana Mo kaja akasajili watu usikafanya hivi, lakini ule usajili ni riski, kila mtu anajua. Ehe, mwisho wa siku unaweza usajili ule usikulipe. Kwa hiyo bado kuna factors zingine ambazo zinaweza zinachangia performance ya Simba tofauti na factor ya Mo kwamba Mo karejea.
Okay, tumeona pale Young African kuna mchezaji anaitwa Okra. Ni mtu ambaye amedumu kwa muda mchache sana pale, almost kama miezi 6. Vipi, ni kwamba Okra kwamba uwezo wake ni mdogo au Okra hakuwa na nafasi pale? Hii ya Okra unaizungumziaje?
Ya Okra moja kwa moja mimi naweza nikasema quality yake ilikuwa ndogo. Uwezo wako ulikuwa ni mdogo kulinganisha na mahitaji ya Yanga.